Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena Zedee Media, moja kati ya sehemu ambayo unapata habari na serikali ambazo zinazidi kutrend kila itopolewe. Bwana, siku ya leo tunayo story kuhusiana na Zari the Boss Lady, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana kunako mitandao ya kijamii. Sasa bwana, yeye na nguli huyo Bongo Flava kuna kitu ambacho wameweza kukifanya na kila mmoja akaamini kwamba ni kweli hapa kuna mahusiano ambayo yapo kati ya Zari pamoja na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Diamond aliahidi kwamba hivi karibuni Zari anakuja Tanzania akiwa na familia yake ya watoto wawili, Tiffah pamoja na NILLAN. Lakini hiyo sio story ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mahusiano yake hayo akiwa na nguli huyu wa Bongo Flava, lakini pia tetesi za Zari the Boss Lady kuachana na ule mshikaji ambaye alikuwa naye, kisa kikiwa ni Diamond. Kwa hivyo yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ambayo ilivutia watu walio wengi sana kwenye IG, picha ambayo ilipata like nyingi sana, picha ambayo ilipata comment kibao ni picha hii hapa, ambayo picha hii Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kwenye IG yake, na picha hii iliweza kupata maoni yaliyo mengi sana. Lakini pia hata Diamond hakupitwa na picha hiyo, aliweza kucomment chini ya picha hiyo na kuandika neno ambalo kila mmoja alikuwa analisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba ni kweli haya mahusiano yapo ama hayapo. Zari aliweza kuiposti picha hiyo hakuweza kumtagi Diamond, lakini Diamond alikuja faster na kuweza kucomment kwenye picha ile, ambapo aliweka alama ya emoji ya love, ambapo baada ya kuweka alama hiyo ya emoji na mwisho wa siku akaandika kwamba ameipenda hii, kwa maana kwamba ameipenda ile picha na vitu kama hizo. Ni issue ambayo kila mmoja alizungumzia. Maoni yalikuwa ni mengi sana kwenye hiyo picha ya Zari the Boss Lady. Picha hiyo Zari the Boss Lady aliposti siku kadhaa zilizopita, na siku ya leo nimeamua kuletea hii kwa sababu picha ile imepata wafuatiliaji walio wengi, lakini pia picha ile imepata like kibao na comment ambazo ni nyingi sana, lakini pia ndio picha ambayo ina trend sana kunako mitandao ya kijamii na kila mmoja akiwa anaizungumzia picha hiyo ya Zari the Boss Lady. Ya mwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kwanza kuhusiana na kitu ambacho Diamond alikifanya cha kuweza kucomment kitu ambacho alikicomment kwa kuweka emoji ya love, lakini pia akisema kwamba ameipenda hii, yani kwamba alipenda ile picha na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba mahusiano ya nguli huyu wa Bongo Flava pamoja na Zari the Boss Lady kwa sasa yako ni moto sana, yani kwamba kwa sasa yako wazi wazi, ile kinoma noma yanaonekana. Zari the Boss Lady kwanza aliweza kufanya interview juzi kati, ambapo interview alifanya katika moja kati ya redio kubwa sana kule Afrika Kusini. Ijapokuwa haikuweza kwenda viral kinoma noma, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza akiwa anaulizwa maswali kuhusiana na mpenzi ambaye inasemekana yupo naye kwa jina ambalo alilitambulisha kwa watu walio wengi ni Kimbae. Sasa kila mmoja alisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba Zari the Boss Lady anatoa ufafanuzi kwa mtu huyo kwamba ni kweli yuko naye bado au inakuwaje. Sasa Zari the Boss Lady alisema kwamba aliweza kuachana na mtu huyo kwa sababu ya mtu huyo kuto kuweza kuwa mvumilivu, kwa maana kwamba alivyokuwa anamuona yeye na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, Diamond ikaenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kazi zake, lakini pia anapoenda kumsalimia Zari the Boss Lady nyumbani kwake, basi mshikaji anakuwa haelewi hata kidogo, kwa sababu huwa Diamond akienda kule Afrika Kusini, basi mshikaji huwa anaondoka nyumbani kwa muda mpaka Diamond aondoke. Sasa mshikaji mwisho wa siku akakosa uvumilivu, akaamua aachane na Zari the Boss Lady. Sasa hiyo inaonyesha kabisa kwamba alikuwa sio sahihi kabisa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ameshindwa kuwa mvumilivu na kuwa avumilie ili mwisho wa siku mambo yazidi kuenda na kuwa sawa na vitu kama hizo. Ni issue ambayo Zari the Boss Lady alizungumza Na kuthibitisha kwamba ni kweli ameachana na ule mshikaji ambaye alikuwa naye, lakini pia akasema kwamba chanzo kikiwa ni Diamond. Kwa hivyo kwa sasa yuko na nguli huyo Bongo Flava ambaye ni baba watoto wake na vitu kama hizo. E bwana, kwa jinsi ambavyo Zari anaonekana akiwa na Diamond, kiufupi ni kwamba hawa ndio watu ambao wanaendana, lakini pia watu ambao wanapendwa sana na mashabiki walio wengi. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii utagundua kitu hicho ni kitu ambacho ni cha kweli, kwa sababu baadhi ya mashabiki walio wengi wamekuwa wakionyesha kabisa kwamba wanampenda ile kinomanoma huyu Zari the Boss Lady pamoja na nguli huyu wa Bongo Flava. Sasa nimepitia baadhi ya maoni yaliyo mengi sana kwenye ile picha ambayo Zari aliweza kuiposti kwenye IG yake, picha ambayo ilipata maoni yaliyo mengi sana. Lakini pia sio maoni tu, picha ambayo imetrendi sana tena sana kunako mtandao wa IG. Moja kati ya watu ambao waliweza kucomment ni Uncle Shamte ambaye kwa upande wake aliweza kusema kwamba mkwe wetu, na baada ya kuweza kucomment hilo, basi maoni yalikuwa ni mengi sana kunako picha hiyo ya Zari the Boss Lady. Mdau wa kwanza anasema kwamba sisi tumekuwa tukitamani sana kwa muda mrefu kuona kwamba Zari pamoja na nguli huyu wa Bongo Flava wanakuwa pamoja, lakini pia wanakuwa pamoja kuilea familia yao ya watoto wawili, na hata ikiwezekana basi waweze kuwa na mtoto mwingine zaidi. Kwa hivyo hau ni shabiki ambaye yeye amekuwa akizungumzia swala hili na kusema kwamba anatamani sana kuona kwamba Diamond anakuwa na Zari the Boss Lady na mwisho wa siku aweze kulea watoto wako pamoja, na hata ikiwezekana wapate watoto zaidi bwana. Kwani ni nini? Wapate watoto zaidi ili mwisho wa siku mambo yazidi kuwa freshi na vitu kama hizo. Kuna shabiki mwingine hapa anasema kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady huwa mnatuzingua sana kwa sababu hamuonyeshi kwamba kweli mnarudiana, yani kwamba mnatuchanganya ile kinomanoma, kwamba tunashindwa kuelewa kwamba je, ni kweli mmerudiana, na kama mmerudiana kwa nini hamweki wazi? Lakini pia kingine ni kwa nini hamwezi kuzungumzia swala hili la mahusiano yenu kwa sasa? Ni kitu ambacho shabiki huyo ameweza kuuliza kwamba kwa nini Zari the Boss Lady kwa sasa anaficha sana mahusiano yake yeye na nguli huyo Bongo Flava. Lakini sio kuficha tu, ni kwamba hawazungumzii sana mahusiano yao na mwisho wa siku wanawachanganya mashabiki walio wengi, au sio? Ni kitu ambacho moja kati ya mashabiki wanauliza sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini kuna shabiki mwingine hapa anasema kwamba kuhusiana na swala la ndoa ambalo mmezungumza kwa muda mrefu wa sasa kwa Diamond, aliweza kuweka wazi sio mwaka jana tena, ni mwaka juzi alizungumza na kusema kwamba hivi karibuni anaoa, lakini tukashuhudia kwamba mwisho wa siku akawa na Tanasha na mwisho wa siku pia akaachana na Tanasha na kuamua kurudi kwa Zari the Boss Lady. Na huyu shabiki anauliza na kusema kwamba kama ni kweli Diamond ameamua kurudi kwa Zari the Boss Lady, basi inabidi afanye mpango wa kuweza kufanya swala la ndoa kama jinsi ambavyo aliahidi kipindi cha nyuma, na kama halipo basi azungumze ili mashabiki walio wengi waelewe na vitu kama hizo. Lakini kitu ambacho naweza kusema kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Hata Diamond pia ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Naweza kusema kwamba hii ni kapu ambayo kila siku imekuwa ikifuatiliwa na kupendwa ile kinomanoma. Kwa hivyo swala la wao kuweza kuweka wazi kwamba wamerudiana, mara iko hivi na hivi, huenda lisiwe la haraka sana, kwa sababu hiki kitu ambacho wanacho kwa sasa, kwa maana kwamba hii ni kiki ambayo iko automatical, yani kwamba kiki ambayo iko automatical, kiki ambayo hawatumii nguvu kuweza kuzungumziwa, kwamba watu wanawazungumzia tu bila wao kuweza kufanya jambo lolote lile. Kwa hivyo pia hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Na bila shaka shabiki mzuri sana wa Zari the Boss Lady, shabiki ambaye amekuwa akimfuatilia kila itopo leo toka siku ya kwanza unamfahamu. Bila shaka una maoni yako mazuri sana hapo chini kwenye uwanja wa comment section kuhusiana na hili. Cha kufanya tu ni kuweza kutoa maoni yako hapo chini, uniambie unaonaje kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Asante sana kwa kuchagua Zedee Media kwa sehemu ya kwa kwanza kukupa habari pamoja na stori kali ambazo zinazidi kutrendi kila itopo leo.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.